Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Muhammad ya Muhammad.
Sallu salieni wetu Quraishia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kaiona nuru pasina pazia, kaiona nuru pasina pazia, macho hakulala akiangalia, wa mkalamu ameshadhihiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
تمامه وكماله، فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Hii ni baraka, tumsalie Bwana Mtume. Nafasi yangu ni fupi sana, ni ya kuwakaribisha watu wote waliokuja katika shughuli hii tukufu ya kumsalia Bwana Mtume. Shughuli yetu imepambwa na mashehe kutoka maeneo tofauti tofauti, imepambwa na wazee wa kina mama wote kwa ujumla. Tunasema karibuni sana katika swala hili la kumsalia Bwana Mtume.
Furahika kwa kuzaliwa Nabii, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mashekhe wote mliohudhuria hapa, wazee wa Ansarul Imamia na wasiokuwa Ansarul Imamia, wakina mama, vijana wote wa kiume na wa kike, na watoto wote waliohudhuria hapa, nyote nawapeni pongezi nyingi. Kwanza kwa kufanikiwa kuhudhuria katika hadhara hii ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadhara imependeza, watu wana shauku na mapenzi ya Mtume, wakati ambapo watu wanapongezana kwa kuimba nyimbo zao zile na kucheza, leo watu wanapongezana kwa sababu ya kisomo cha Qur'ani. Ni jambo linalopendeza sana na ni utamaduni mzuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu auendeleze katika jamii yetu, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaelekea kutoweka sasa hivi. Tumo katika hafla ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa ali anapaswa kuzaliwa kila siku. Azaliwe katika nyumba zetu, azaliwe katika misikiti yetu, na Mtume aendelee kuzaliwa ila yaumil qiyama, kwa sababu maana ya kuzaliwa kwa Mtume ni kuzaliwa kwa maadili yote aliyoyaleta Bwana Mtume. Kwa hivyo Mtume ataendelea kuzaliwa kila siku katika vifua vya Waislamu.
Katika dini tuna mambo mawili ambayo yanatusumbua sana. Kuna suala la kusoma ilmu, ni jambo moja la muhimu la kwanza. Alafu kuna jambo la kufuata yale uliyoyasoma, hili ni la pili ambalo ndio gumu zaidi. Kwa hiyo Mtume amekuja na Qur'an, amekuja na hadithi, lakini ametufundisha mafunzo ambayo lau kama tutakwenda nayo katika ulimwengu, basi dunia yote inaweza ikafaidika na ikanusurika kwa kufuata yale malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, wacha kunishambulia. Hawa ni mawahabi tunawaambia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia. Jamia, mahaba yake nabia moyoni yameniingia. Hamna sauti jamani, hampendi Mtume? Nataka tusikie sauti mpaka hadi tetemeke. Moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, siwezi kuvumilia habibi, Bibia, wacha kunishambulia, wacha kunishambulia.
Budalau ummati la yadkhuluna aljannata bikathrati salatin wala sawmin wala sadaqa walakin yarhamuhumullahu ta'ala bisakhawati nafsi wa husnul khuluqi. Budalau ummati, aqifu qalilan hatta u'arrifa man humul budala. Budala katika kila kipindi ambacho wanadamu wapo, wako watu 500 hawapungui. Akifa mmoja katika hao watu 500 anaongezwa mwingine. Katika hao 500 wako watu 30, nao hawa hawapungui. Maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteua, huchagua kati yetu sisi tunaomtumikia Mwenyezi Mungu kwa nia, kwa nguvu, kwa uhodari, kwa utaratibu uliowekwa, mpaka Mwenyezi Mungu anastahiki kukuchagua, kukuweka kwenye kundi la hao watu 500 katika ulimwengu. Sasa katika hawa 30 akifa mmoja huteuliwa katika wale 500 anayewazidi wenzake katika tabia, katika uchamungu, namna ya kwa sababu sisi hivi tunavyokwenda kwa Mwenyezi Mungu huwa tunatofautiana nguvu zetu na utaratibu wa kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwenye hima kubwa katika kumtumikia Mungu, kuna mwenye hima ya kati na kati, kuna mwenye hima ndogo, kuna mwingine hana hata juhudi ya kwenda kwa Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hawa 30 ambao ndio wa ngazi ya juu, akifa mmoja huteuliwa mmoja katika wale watu 500 akaingizwa katika kundi la hawa watu 30. Na katika sisi watu wa kawaida ulimwengu mzima, kwa namna ya hivi tunavyokwenda, nao huchaguliwa chaguliwa, akaona fulani barabara, anachukuliwa, anatolewa kwenye hili kundi letu, anaingizwa kwenye hili kundi bora la watu 500. Sasa hao ni wateule wa Mwenyezi Mungu, si mitume. Wameteuliwa ni Mwenyezi Mungu kutokana na utumishi wao wa kikweli ndani ya mioyo yao. Sasa Bwana Mtume anasema hao ndiyo budala, na maana ya kuitwa ni budala, wanakaliana badali, akiondoka huyu analetwa mwingine mpya. Katika wale 30 akifa anachukuliwa mmoja aliyewazidi wenzao katika uchamungu, wale 500 anawekwa kwenye 30. Baada ya hapo hutafutwa sasa kina sisi nasi humu, anachukuliwa mwingine anawekwa kwenye wale watu 100, hawapungui ila yaumil qiyama. Bwana Mtume anasema watu hao hawataingia peponi kwa sababu ya kuswali sana wala kutoa sadaka sana, walakin yarhamuhumullah bisakhawati nafsi au bisalamati sadri wasakhawa warahma lijamii nnas. Watu hawa Mwenyezi Mungu atawahurumia, atawaingiza peponi kwa sababu ya mioyo yao, vifua vyao. Mioyo yao inafananishwa ni sawa sawa na moyo wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam.
بارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سلام صلى الله على محمد. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. نبي نبي سلام عليك، يا رسول يا رسول سلام عليك، يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور نبي النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، نبي نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim Mustafa Muhammad. Saleni Mtume wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Kweli kabisa hii salawat haikuwafikia wako watu wamekaa pale wanaangalia hii maulidi inasoma ya nini, haifai. Hebu tusome salawati ya nguvu kabisa mpaka wale waliokuwa wanaona matatizo wajue kwamba sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat. Labbaik ya Rasulullah. Labbaik ya Rasulullah.
إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده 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 أنجز وعده ونصر عبده Wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda falahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa yumitu wa yuhyi wa huwa hayyun la yamut biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Muhammad ya Muhammad ya Muhammad, Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya